Okay, leo naenda kuelezea hapa mzigo mwanangu. Mimi naitwa Puge MC Mani, Msefu Man from Siri Chata ya mji. Tunaendelea. Mzigo unaanza kumuonesha bidada Natalia ameshikwa na uchungu kabisa muda huu hapa, akiwa na mama yake mzazi anakwenda kwa jina la Alina. Muda huo huo ikabidi wakimbie chapo moja kwa moja mpaka hospitali. Mara baada ya kufika hapo hospitali walikuta hakuna madaktari wa kutosha. Walikuwa manesi wachache tu waliosalia mitaa hiyo hapo. Sasa kwa kuwa walikuwa manesi wachache, ikabidi tu wapewe huduma na huyo huyo nesi aliyopo. Kwa nini walikuwa manesi wachache? Muda ulikuwa umeshakwenda sana. Kwa wanasalia wachache tu kuendelea kutoa huduma za dharura kwa watu baadhi wataokuja usiku huo. Basi mwisho siku dokta akamchukua moja kwa moja bidada na kumpeleka sehemu ya kujifungua. Akafanikiwa kujifungua moja kwa moja na mtoto mmoja wa kiume. Mara baada ya mtoto kutoka tu, cha ajabu ni kwamba kilikuwa kinashangaza. Kila kitu walichokuwa nakiona hapo wenyewe hawaamini. Mtoto akaanza kupaa juu. He, Natalia pia akawa anashangaa. Mwisho siku akaanza kuvuta kitovu cha mtoto na kusogeza karibu. Akamwambia mama yake ya kwamba tumezaa mtoto malaika. Mama akasema hii sio kweli. Mtoto sio wa kawaida kabisa. Ukweli ni kwamba ni kweli mtoto sio wa kawaida. Amezaliwa bila udhani wa aina yoyote. Yani ni kama puto tu. Kwa kuwa daktari aliwaambia kwamba waendelee kusubiri ili mradi wapewe ruhusa na wao wachunguze nini kinachoendelea. Wao waliamini hichi kitu sio cha kawaida na itakuwa ngumu kwao endapo dunia nzima itafahamu kwamba wana mtoto ambaye si wa kawaida. Wakatoroka hapo hospitali na kufika mpaka nyumbani. Walipofika nyumbani, mamake na Natalia akamwambia kwamba niambie babake ni nani. Mama wa mtoto akasema kwamba simkumbuki hata babake, sikumbuki alikuwa ni nani. Bibi wa mtoto puto akasema ya kwamba huyu mtoto itabidi tumpatie jina, na kwa kuwa hatufahamu babake ni nani, lazima tumfiche mbali na dunia. Dunia haitakiwi kujua kwamba tuna mtoto wa ajabu kiasi hichi. Hii itakuwa ni hatari kwake, hata hatari kwetu pia. Huenda tukampoteza huyu mtoto. Basi mwisho siku wakaamua kumtungia jina huyu dogo janja. Wakasema ya kwamba tutamuita Oscar, kwa kuwa si mtoto wa kawaida na maisha yake yalikuwa si ya kawaida kabisa. Muda mwingi sana alikuwa hana udhani, hivyo alikuwa akimwacha wanamkuta dogo janja yuko kwenye bodi huko juu kabisa, yani kwenye singboard. Bibi kila siku alikuwa anapambana kutafuta mbinu kuhakikisha kwamba dogo janja anasalia chini tu. Mwisho siku akaamini ya kwamba kwa kuwa dogo janja muda wowote ule na wakati wowote anapaa kwenda juu na asije akafika juu akaumia, ikabidi watengeneze mazingira mazuri kwa kuweka blanketi nyingi sana kwenye singboard hapo, imradi tu dogo yakienda juu anese, arudi down akiwa vizuri kabisa. Hofu kubwa sana ipo wakati huu hapa. Familia nzima ina hofu ya kumtoa nje mtoto asije akapaa na kuenda mbali zaidi yani. Kwa kuwa mtoto kwa sasa ni kama puto, hana uzani wa aina yoyote ile. Yani ni mtoto ambaye hana gravity ya aina yoyote na hakuna gravitation force ambayo inamvuta kusalia chini, zote zinamwacha aende zake juu. Miaka ilivyokuwa inazidi kwenda, dogo janja akawa anakuwa tu, lakini kwa miaka yote hii mpaka anafikia umri huu hapa, dogo janja hajawahi kutoka nje. Bibi yake kila siku anamwambia kwamba hutakiwi kwenda nje, yani siku zote anamkatilia kwenda nje huyu dogo janja. Dogo janja akasalia ndani na kuendelea kuangalia katuni za Superman. Siku zote akawa ana imagine kwamba yeye ndo superhero, anajiona kama ni Superman na anaweza kwenda na mambo yoyote ile ambayo yeye atahitaji kuyafanya. Siku moja bwana akaamua kumuuliza mama yake kwa nini amekuwa akimkatalia kwenda nje. Mama akamwambia kwamba huwezi kwenda nje sababu tu akumweleza sababu yoyote. Dogo janja akiwa akichungulia dirishani anaona madogo janja wengine kwenye umri wake wakiwa wanaenda zao shule, anawaangalia kwa muda mrefu sana yani. Na ndio kitu ambacho kinamfanya yule hapa amuulize mama yake. Lakini akaendelea kuwaza akiamini ya kwamba atazidi kusalia humu ndani miaka yote kwa kuwa hawataki kumpa reasons na hawajawahi kumfungulia kwenda nje, na maisha yake yote yameishia kusalia ndani tu. Siku moja akaingia mpaka dirishani mitaa hapa dogo janja, akawa anajaribu kutoroka kwenda zake nje kwa mara ya kwanza duniani. Kipindi anajaribu kufanya hivyo, mwisho wa siku bibi yake akawa amemkuta hapa. Alikasirika kupita maelezo, akafoka sana yani. Mara baada ya kuona hichi kitendo akaamini kuna siku dogo janja atatoroka tu. Akaamua kufunga madirisha yote na kumwambia Oscar ya kwamba hatotoka nje hata mara moja kama watoto wengine wanavyofanya, wala hatakuja kwenda shule kwa sababu maisha yake yanatakiwa kulindwa kupita maelezo. Hivyo basi masomo yake yataendelea akiwa anaishi hapa hapa nyumbani. Mara baada ya kusikia hayo yote, mama yake na Oscar akafoka sana kwa mama yake mzazi, yani akamfokea sana bibi yake na Oscar. Akasema ya kwamba muda gani huyu dogo janja tutazidi kumtunza akiwa humu ndani, tunamwacha kama anaishi kama jela, inabidi atoke nje hata mara moja. Kisha mwisho wa siku mama yake na Oscar akaenda kuchukua jacket kubwa la mtoto wake, kisha akaliwekea mawe humu ndani, akamvalisha dogo janja, imradi tu dogo janja awe na uzani hata kidogo, asije akapaa na kupeperuka kwenda juu. Wakawa wametoka nje kwa kumuignore bibi yake. Kisha mara baada ya kufika hapo nje, mama akamwambia ya kwamba make sure unatunza sana siri yoyote ambayo unaishi nayo dogo janja, Usije ukamwambia mtu yoyote kwamba wewe hauna gravity, una uwezo wa kupaa. Hata Superman ukija kukutana nao usije ukamwambia. Lazima ujue kwamba hata Superman pia uwezo wake aliuficha mwanangu, Usijali, ficha siri tafadhali, na kuahidi ukificha siri tutakuwa tukitoka nje. Kisha mara baada ya dakika kadhaa wakawa wamefika mpaka sokoni. Mamake alipofika mitaa hii hapa leo hii hapa, akaingia sokoni na kumwacha dogo janja akiwa nje. Kipindi alipomwacha dogo janja hapa nje, kuna dogo janja mwingine wa kike alikuja kugongana na huyu dogo janja akaanguka chini. Huyu dogo anakwenda kwa jina la Agata. Alipoanguka chini akacheka kidogo kwa kuwa aligongana na handsome boy mmoja hivi ambaye hajui kama ni puto, hana uzani wa aina yoyote huyu. Akacheka, kisha aliposimama akaanza kumwambia huyu dogo janja ya kwamba sasa vitu vyangu mimi vimeshaanguka chini. Kama vimeanguka chini naomba uniokotee vitu vyangu na unibebee unipelekee mpaka nyumbani. Twende nyumbani. Akamshikisha. Na hii ndo adhabu yako. Dogo Janja alipovishika akawa anakataa kabisa kuungana na dogo. Agata akazidi kung'ang'ania, hakikisha tunaenda sambamba, kisha yeye akabeba kifungashio akaanza kukimbia kwenda mbele. Dogo Janja akasepa bila hata kumwambia mama yake. Basi kwa sasa mikononi mwa dogo kuna makopo mawili ya maji na mifukoni mwake kuna mawe mazito aliyowekewa na mama yake ili asije akapeperuka. Sasa yote haya yanasababisha awe na uzito mzito sana kiasi kwamba hata yeye vitu alivyovibeba vinamzidi uzani. Ikabidi apunguze baadhi ya vitu. Atapunguza nini? Maji sio yake, mawe anaweza kujitetea kwa mama yake. Akatupa yale mawe kisha akabeba yale maji. Hakupeperuka kwa sababu alisalia na maji mikononi. Alipofika mpaka nyumbani, Agata akamwambia Dogo Janja ya kwamba naomba nipatie hayo maji tafadhali. Dogo akawa anakataa kurejesha hayo maji, sitaki, sitaki. Yote kwa sababu anajua ya kwamba endapo atampatia tu hayo maji, basi siri yake itakuwa imeshafichuka wakati huu hapa. Atapeperuka na kwenda mpaka hewani. Huenda ukawa ndo mwisho wa maisha yake. Yeye ni puto. Sasa Agata alikuwa haelewi kitu chochote kuhusiana na huyu dogo. Akamfuata kwa nguvu na kuanza kunyofoa yale maji. Akampokonya yale maji. Baada ya kumpokonya yale maji, Dogo Janja akaanza kupeperuka kuelekea juu. Hana uzani wa aina yoyote dogo puto. Oscar wa watu huyo huyo huyo. Kwa bahati nzuri hii sehemu ilikuwa imefungwa na kipaa fulani hivi cha kuzuia mvua. Ndipo alipokuja kugota hapo na kusalia hapo hapo Dogo Janja na akwenda umbali urefu sana. Agata akabaki akiwa anashangaa tu. Hey, wewe ni Superman eh? Dogo Janja ikabidi amuombe msaada tu, naomba unisaidie, nisaidie tafadhali. Sasa mara baada ya kusikia kuombwa msaada na Dogo Janja ikabidi aingie humu ndani. Akachukua begi lake la pinki na kuliwekea mawe mazito. Kisha akamfuata dogo na kumvuta chini na kumpatia ili begi. Akamwambia kwamba atatakiwa kulivaa hili begi. Mara baada ya kumpatia hili begi, Oscar akawa ameshuka chini taratibu akavaa hilo begi. Wakawa marafiki wazuri pamoja hawa wawili, Agata pamoja na huyu Dogo Janja Oscar. Hapo ndipo mwisho wa siku Dogo Janja ikabidi amwambie Agata, ni ahidi ya kwamba utaitunza siri yangu na hutamwambia mtu yoyote. Upande wa pili huku bibi pamoja na mamake na Oscar wako na wasiwasi mkubwa, wakamtafuta sana Dogo Janja, yani amepotea, wakaamini ya kwamba huenda ameshapeperuka kwenda juu mara baada ya kuwakuta yale mawe aliyomwekea kwenye mfuko wa sweta lake. Dakika hizo hizo Dogo Janja akawa amerejea hapa, akasema yote ambayo yalitokea, kisha akasema kwamba hili ni begi la Agata. Mama akamuuliza, je, umemwambia mtu yoyote siri yako? Dogo akasema hapana, sijamwambia mtu yoyote. Alidanganya hapa dogo. Kisha mwisho wa siku mama akazidi kumwambia kwamba hutaki kufanya kitu chochote na wala hutaki kumwambia mtu yoyote. Siku moja bwana Dogo Janja alikuwa anachora picha yake pamoja na huyu dogo. Agata alichona ile picha ambayo iliashiria kwamba anafahamu siri yote ambayo inaendelea kwa huyu Dogo Janja Oscar. Hivyo basi mama yake na huyu Dogo Janja Oscar akajua kabisa Agata anajua hiyo siri. Hivyo basi mwisho wa siku akawa anamkatalia Agata kuwa rafiki wa udogo. Dogo alipokuwa anakuja hapo kuongea na Dogo Janja Oscar, alikuwa anafukuzwa hapa nyumbani na huyu mama yake. Mtaa mzima ukaanza kujua kwamba hapo nyumbani kuna dogo anafichwa, anakwenda kwa jina la Oscar. Kwa kuwa alikuwa anamficha bibi pamoja na huyu mamake na huyu Dogo Janja, kijiji kizima ni kikao kinawasema vibaya, wanaficha mtoto, wanaficha mtoto, hawataki mtoto asome. Ikabidi waende polisi kwa ajili ya kumshtaki huyu bibi pamoja na mamake na Oscar. Basi mwisho siku polisi wakafika hapa nyumbani wakalazimisha na kuambia ya kwamba wanatakiwa kumpeleka Dogo Janja shuleni. Hivyo basi Dogo Janja akawa amepelekwa shuleni kwa mara ya kwanza. Bibi pamoja na mamake mara baada ya kumfikisha shule huyu Dogo Janja wakalia sana kwenye gari, wakalia sana. Kilichobaki hapa ni kufikiria kujitenga pamoja na hii jamii. Wakajibeba na kwenda kujenga nyumba mbali kidogo. Mara baada ya kujenga hiyo nyumba yao mbali pamoja na watu, wakaanza kuishi msituni wakiwa wenyewe, wako isolated. Dogo Janja kazidi kuishi maisha marefu akiwa na mama yake. Miaka kadhaa ikawa imesonga na amekuwa mtu mzima kwa sasa. Miaka 30 inacheza kwenye umri wake. Mwisho wa siku bibi akawa amekata moto. Maisha yaliyosalia ni yeye pamoja na mama yake. Anachokumbuka sasa ni stori nzito kuhusiana na yeye pamoja na rafiki yake Agata. Begi lake bado liko mkononi likiwa na mawe tu mpaka leo hii hapa. Hajawahi kulishusha na wala hajawahi kutengana na begi lake. Amekuwa akilibeba na kulala nao mpaka kitandani huyu mshikaji. Maisha yake ndio yale yale. Kila siku anaishigi akiwa nyumbani tu. Hawezi kutoka nje kwa kuwa hana gravity ya aina yoyote. Hata akitoka nje inabidi abebe lile begi lake na anatoka akiwa na mama yake tu. Akawa na mawazo mazito yani, kwa nini nimeficha hii siri? Kwa nini nisiwaambie hawa watu? Na nikiwaambia watu huenda mimi nikawa mtu mkubwa sana hapa duniani na nikawa mtu maarufu. Idea yake ikaja ni kwamba anaweza kuwa kama Superman, anapendwa na watu, watu wakawa wanafurahia uwepo wake. Hivi basi mwisho wa siku mshikaji ikabidi aanze kuwaza namna gani atachoka hapo nyumbani na kwenda kufichua siri yake, kwa kuwa anaamini watu wataanza kuandika vitabu kumhusu yeye, watahadisiana kuhusu yeye. Lakini mama yake hakuridhia hichi kitu, akasema ya kwamba hicho kitu hakiwezi kutokea kabisa yani. Lakini alipokuwa anakaa peke yake anasema ya kwamba endapo Dogo Janja atatoka nje huenda nikampoteza kabisa, na dunia itapojua siri yake huenda ndo ikawa mwisho wa mimi kuwa pamoja na mwanangu. Mama hayupo, yani bibi yake, nimesalia na yeye tu. Lakini siku moja Dogo Janja aliwaza sana, mwisho siku akaamua kuondoka hapo nyumbani bila hata kumwambia mama yake. Akajibeba na kwenda kwenye show moja ya maajabu ya watu wenye uwezo wa tofauti, show ya miujiza hii tunaweza tukasema kama mazingaombwe sometimes, au vitu ambavyo vinafanywa na watu wenye extraordinary power, nguvu ambazo sio za kawaida. Moja kwa moja alipofika hapa akaanza kufanya hiyo show. Hii show ilikuwa moja ya show iliyokiki sana usiku wa hii leo. Mama yake pia alikuwa anaiona hii show, akawa anamwangalia sana kijana wake, anapaa tu, akawa amepoteza matumaini ya kuendelea kuwa na mtoto wake. Kila mtu alimuona huyu Dogo Janja kwenye TV, kitu ambacho kikamfanya mshikaji akawa maarufu sana. Mara baada ya kumaliza hii kazi, siku iliyofuata akakutana na mwamba mmoja anayekwenda kwa jina la David. David akamtambulisha kila Kitu na kumwambia kwamba anaweza kumsupport katika kila kitu ambacho dogo yuko tayari kukifanya, na atahakikisha kwamba dogo anakuwa maarufu na kupata kitu chochote ambacho yeye anachokihitaji, atakuwa mtu maarufu baraa. Mwamba akakubali kabisa na kusaini mkataba wa kuingia kwenye maridhiano kufanya kazi na huyu mwamba. Moja kwa moja akapewa nyumba nzuri sana kupita maelezo, akamaliza kutia signature kwenye huo mkataba. Moja kwa moja mazingira yake anaamini kwamba atakuwa mtu maarufu kabisa na atakuwa super hero. Akaanza kufanya hizo shows zake. Moja kwa moja akawa mtu maarufu sana, anafahamika kila sehemu yani. Na mara baada ya hapo dunia nzima ikamfahamu kama man without gravity, yani mtu asiyekuwa na uzito wa aina yoyote wala asiyezuiliwa na kani ya mvutano ya aina yoyote ile. Hawa wawili David pamoja na huyu mshikaji hapa Oscar walikuwa wanafurahia sana kupiga pesa kwenye uwezo wa Oscar. Basi mwisho siku leo hii hapa dogo janja akiwa amekaa hapa akawa anawaza sana, yani ndoto zake za utotoni mwake aje kuwa superhero kama Superman, lakini mbona kama zimefifia, sio superhero, lakini amekuwa kama puppet tu, anatumika na wanasiasa, anatumika na vyombo vya habari kufanya promo ya vitu, yani amekuwa kama mtu fulani chawa tu kwenye vyombo vya habari, mazingira tofauti tofauti, yani sio superhero kama yeye alivyotarajia. Watu wanamtumia kwa ajili ya matumizi yao binafsi. Hivyo basi mwisho wa siku vitu anavyovifanya anatumika kwenye mazingira ya kuonesha show za miujiza miujiza, anaitwa kwenye medias na mambo mengine. Akawaza sana, akaanza kuchukia hichi kitu na maisha anayoyaishi kwa sasa. Lakini ukweli ni kwamba vitabu vingi vilikuwa vinaandikwa kumuhusu yeye. Leo hii hapa alikuwa ameletewa kitabu kimoja kinaitwa Times, lakini kuna magazine pia, yani majarida tofauti tofauti yalikuwa yanaandikwa kumuhusu mshikaji. Documentary na makala nyingi sana zilitengenezwa kumuhusu huyu mwamba, lakini zote zilikuwa zinatoa taswira mbaya ya bibi yake pamoja na mama yake mzazi. Wote walikuwa wanaamini ya kwamba walimfichaga huyu mtoto hapo zamani, walimtesa au kumpa haki yake ya elimu, kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza sana huyu mwamba. Sio superhero tena, lakini amegeuka kuwa maumivu kwa wazazi wake. Amegeuka kuwa mtu ambaye ni puppet kama chawa tu. Mwisho siku akaamua tu kufikiria maisha yake atayafanyeje. Leo hii hapa akaingia kwenye show yake ya mwisho. Ameamua kucheza kama malaika, lakini ndio kitu ambacho hakipendi, hakipendi, hakipendi balaa. Hapendi kuigiza kama malaika. Alipokuwa akifanya hii show akawaambia kabisa mashabiki yake, I'm not an angel, mimi sio malaika. Kisha akachomoka kwenye hii show na kwenda kwa mama yake, akamwambia kwamba nahitaji kuyabadilisha maisha yangu, sihitaji tena kuishi maisha ambayo niliamua kuyaishi muda huu, sihitaji dunia initambue tena, bora niishi maisha mengine tofauti kabisa. Kisha akamwambia kabisa ajenti wake au meneja wake, huyu mshikaji David, akamwambia kwamba haya maisha mimi kwangu yameshatosha kabisa, sihitaji tena kuwa mtu maarufu wala sihitaji kufahamika kabisa, na kuanzia sasa hivi mimi sihitaji kazi hii, sitofanya hii kazi tena. Meneja yake David akasema kwamba huwezi kuacha hii kazi kama unavyosema wewe, huwezi kabisa, yani hakuna haja ya kusema wewe uache huu maarufu na umeshakuwa maarufu, watu watakutafuta popote ulipo, waandishi watakusaka tu na bado utasalia kuwa yule yule maarufu, lakini kwenye engo nyingine tofauti. Mshikaji akafikiria tena akamwambia ya kwamba naomba kawaambie watu ya kwamba the man without gravity has passed away. Mwamba ambaye alikuwa hana uwezo, hana uzito, asiyezuiliwa na kani ya aina yoyote, amefariki dunia. Yani anataka kufeki kifo chake. Kisha mshikaji akamwambia bye bye mama yake. Kila mtu akafikiria mshikaji anaenda kujiua kabisa muda huu, lakini aliamini ya kwamba yeye ataenda kuishi maisha tofauti kabisa, akajitenge na ulimwengu wake wa zamani, akaishi maisha mengine mapya tofauti na umaarufu alioupata. Siku iliyofuata kweli bwana, taarifa za habari zikazagaza taarifa ya kwamba the man without gravity amefariki dunia. Puto, mtu asiye na uzito wa aina yoyote ile, amefariki dunia, hayupo tena. Mola ailaze mahali pema peponi roho yake. Watu wengi sana wakaanza kuongelea kila kitu tofauti tofauti. Mamake na Oscar bwana akaanza kuishi peke yake kwa sasa. Waandishi wa habari walikuwa wanamfuata kila leo yani, lakini yeye alikuwa hataki kujibu kitu cha aina yoyote ile. Miaka ikapita, lakini mwisho siku mama yake akawa amefariki pia mara baada ya kuishi miaka mirefu na kufariki kwa ugonjwa uliokuwa ukimsumbua. Oscar bwana maisha yake ni ya tofauti kidogo kwa sasa, anaishi akiwa amekaa kwenye wheelchair. Yote haya anayafanya ili mradi watu wasije wakamjua kabisa yani. Anaishi kama mlemavu kwa sasa, na muda huu hapa anafanya kazi kama mtu wa receptions, yani ni mtu wa mapokezi kwenye hoteli moja hapo mjini. Amebadilisha utambulisho wake, majina. Hivyo basi kwenye hii hoteli hakuna mtu anayeweza kumtambua kama huyu ndio yule Oscar mwamba kama puto. Stori zake ni nzuri, anaongea vizuri na watu, kila mtu anavutiwa naye. Lakini siku moja bwana alikutana na Agata. Agata aliweza kumtambua kwa kuwa huyu mwamba hakuwahi kuliacha lile begi la pinki ambalo alipeana zamani sana kipindi walipokuwa watoto. Akamsalimia na kumuuliza, wewe ni Oscar? Niliwahi kukupa hili begi kipindi tukiwa watoto, ilikuwa hivi na hivi. Kila mtu akawa amemkumbuka mwenzake. Lakini wamekutana hapa hotelini kipindi Agata akiwa na maisha tofauti kabisa yani. Walifurahi kukutana, lakini Agata kwa sasa hakufurahia sana maisha ambayo huyu mshikaji anaishi kwa sasa. Hivyo basi hawezi kurudiana wala wakaishi kama wapenzi kwa kuwa yeye kwa sasa yupo kifedha zaidi. Yaani ukiwa na pesa ndio unaweza kuchapa huu mzigo.
Ndivyo ilivyokuwa. Kwamba mwamba hana pesa, ni mtu wa mapokezi na yeye anaishi kwa pesa. Hivyo basi hapo hotelini mwamba akawa anaishi kwenye maisha ya maumivu makubwa, kwa sababu kipenzi chake Agata kila siku alikuwa anasaini kitabu cha hotelini akiwa anaingia na wanaume tofauti tofauti kila leo. Si anahitaji pesa bwana. Hii tabia yake chafu kwa sasa ilikuwa inamuumiza sana yani, na tabia yake sio nzuri. Lakini mshikaji alikuwa anajaribu kumwelekeza kila siku namna gani anampenda, anavutiwa na yeye, lakini alikuwa hawezi kukubaliwa kwa sasa kwa kuwa bidada ameshabadilika sana yani, akawa anamkataa tu. Badilisha hata tabia basi kama hutaki kuwa na mimi, hebu achana na mimi. Basi stories zikawa zinaendelea kila siku, akijaribu kuingizia stories za mabadiliko na kumpenda bidada anamkataa. Amebadilika sana kwa sasa yani, nitafanya nini? Lakini mwisho wa siku alikuwa anazidi kumbembeleza, hakukata tamaa mshikaji. Mwisho wa siku akaanza kucheza wakiwa pamoja, stories zikawa nyingi wakiwa pamoja, wakawa na share moment wakiwa pamoja, wakawa wanafurahia vitu ambavyo walikuwa wanaviishi zamani. Mwisho wa siku akakubaliana bidada atabadilisha tabia zake, na mwisho wa siku akaamua kuoana kwa kuwa walipendana toka wakiwa watoto, na bidada ameamua kubadilisha maisha licha ya kuishi maisha mabovu. Wawili hapa wakaingia kwenye ndoa, na huu ndio unakuwa mwisho wa hapa mzigo. Mimi ni Puge Msimani, Msefman from the City Chat ya mji. Hii ni Bonge Story. Endelea kuishi na mimi na kusurvive na mimi hapa hapa Bonge Story.
Bonge Story.